Jehova, jina lako Bwana. Nakuja mbele yako Baba, nimekuja kuomboleza mbele yako, ingawa Mwenyezi Mungu hautaki watu ambao wanaweza kusimama kwa ajili ya kwenda kuomboleza Jehova, lakini kwa uchungu ninayo Bwana, ingelikuwa vema nisoge mbele yako niomboleze kwa ajili ya kifaranga chako Jehova. Tazama kazi ambayo nilisimamisha ndani ya kifaranga chako, mfalme na Bwana wangu, iliwezesha kukaa ndani mwake na kumtoa katika anasa dunia, hata kaamini kwake na kweli Jehova. Alijitenga na ubaya wote, mfalme na Bwana wangu. Aliachana na dhambi ya mdamu, aliachana na dhambi ya kuiga, hata akaachana na dhambi ambayo alifundishwa na watu wengine, akaamini neno lako mfalme na baba yangu. Ni jambo ya kwanza ambayo nashukuru mbele yako mfalme na Bwana wangu. Na jambo la pili, Jehova alijitoa kwa ajili ya kwenda kusaidia huduma wako katika kadiri yote, mfalme na Bwana wangu. Oh Jesus, aliangalia wanyonge katika kanisa, alisaidia mambo fulani katika kanisa, alisaidia wachungaji wako. Sasa kwa nini Mungu wangu unaweza kuacha nafsi ile Jehova? Ingelikuwa heri Mungu wangu kuweka nafsi ile kwa rehema na neema. Oh Jesus. Elizabeth, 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 tutakukumbuka daima. Oh.
Jehova Mungu muumbaji mwema,
Eh.
naja Baba,
Utazame mwana kaitwa Eve, eleza mama urehemu nafsi.
Twaomboleza twakuomba Yesu, sisi tu wana wa Mungu we, mkombozi mwema, alisema mawe.
Twashukuru yote kwa majira yako, kuzaliwa kufa, ingawa uchungu, twakubali yote.
Twaomboleza twakuomba roho, sisi tu wana wa roho salama we, roho Lubenga wa roho Emedi, ufariji wana we,
Kwa
Nafsi yake na kuiweka mahali pazuri katika mbingu. Usihesabu yale yote mabaya ambayo alifanya, kwa sababu wewe peke unasema habari ya neema ni zawadi ambayo mtu anapewa pasipo kuhesabiwa dhambi. Basi hata kwa mema ambayo alifanya, mrehemu Mungu wangu, ukingilie nafsi yake na kumweka mahali pazuri.